Asante Harriet Shija kwa taarifa hiyo. Na tuelekee mkoani Dodoma ambako baadhi ya shule za msingi wilayani Chamwino zimebainika kushuka kwa kiwango cha ufaulu katika mitihani ya taifa kutokana na kusitishwa kwa mpango wa ugawaji chakula mashuleni, mpango uliokuwa ukifanywa na shirika la chakula duniani WFP. Kusitishwa kwa mpango huo wa ugawaji chakula kwa mchana katika shule za msingi kuna walazimu wanafunzi kwenda kula majumbani na kuchelewa kurejea mchana shuleni, huku wengine wakishindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuachana na shule. Mwandishi wetu Victoria Patrick anayo taarifa kamili kutoka Dodoma.
Kamera ya TBC imeendelea kutembelea shule mbalimbali katika mkoa wa Dodoma na kuziangalia au kuziangazia changamoto zinazokumba sekta ya elimu.
Mkoa wa Dodoma unatajwa kuwa wa kwanza kitaifa kwa udumavu wa akili kwa watoto kutokana na lishe duni. Pamoja na hali hiyo, mpango wa kuwapatia watoto chakula katika shule kulichangia kuwepo kwa mahudhurio chanya, ikiwa ni pamoja na ufaulu ulioridhisha kiasi. Shule ya msingi Chinangali tu, baada ya mpango huo kusitishwa ghafla, hali ya utoaji wa elimu imebadilika kama anavyoeleza kaimu mwalimu mkuu.
Matokeo ya mwaka jana tumedondoka, tumepata asilimia 55.5 kwa darasa la saba, kwa sababu WFP iliweza kukatisha ule mpango mara moja, ikawa tena hakuna chakula hapa shuleni. Na kwa sababu na sisi tulikuwa na njaa kijiji kizima, watoto haya yale masomo hawakuweza kuzingatia sana, kwa sababu chakula wanakijiji walikosa, kila msaada ambao ulikuwa unakuja shuleni nao tukakosa. Sasa matokeo yake ni kudondoka kwa ufaulu wa wanafunzi.
Changamoto ya pili ni ukosefu wa madawati kwa madarasa yote. Hiki ni kilio chao.
Tatizo tulilonalo ni madawati, ni kwamba vijana wetu wanakaa chini, na kutokana na kukaa chini pasi ni kubwa ni kwamba unakuta kwamba vijana wanaathirika kupata magonjwa, kwa mfano kama kifua, kwa sababu anakaa chini tu. Maandishi yanakuwa ni mabaya kwa sababu mtoto anainama kuandika nani chini, mwandiko vyote vile unakuwa ni mbovu.
Tatizo linalonipa shida, unakuta hawa waliokaa chini kama wanavyoona chini kuna vumbi. Haya, mtoto anaweza shindwa kuandika, amekaa akaandika amelala. Kwa hiyo kwa kweli napata shida sana. Alafu hata uhudumiaji mpaka uiname chini ndo uende uwakute watoto chini, ndo uanze kuangalia kama ameandika vibaya au anasoma vizuri, inabidi na mimi niiname.
Wanafunzi mara kwanza tulikuwa tunalaumu sana wanafunzi wanafeli, tunaambia wazazi wapendi kuleta wanafunzi shuleni, tunawalaumu wanafunzi, wanalimu kwa nini wanafunzi vizuri, lakini mwanafunzi anakuwa anaona kama anakuja katika majaribu tu. Nyumbani anakaa kwenye viti, lakini akija huku msafi anakaa chini.
Hayo ni ya Chinangali tu. Hatimaye nikazuru shule ya msingi Bwigiri Mission, na hapa tatizo ni hilo hilo la ukosefu wa madawati kama wanavyoeleza walimu na wanafunzi.
Katika mazingira kama haya wanafunzi hawezi kuelewa vizuri, yani kwa sababu wanaandika kwa shida, lakini ili mazingira yawe rafiki kwa wanafunzi kuweza kujifunza vizuri, inabidi wanafunzi wakae katika madawati wote, hivyo wanajifunza vizuri zaidi kuliko kuandikia katika miguu au kuandikia chini kabisa.
Tunakaa chini, tunachafua nguo zetu na madaftari. Naiomba serikali ituletee madawati.
Hili ni darasa la wanafunzi wa shule ya awali chekechea, ambapo hulazimika kuketi katika mbao za madawati yaliyoharibika kuepuka mavumbi na matope. Kutoka wilayani Chamwino mkoani Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.